Wazazi na walezi wa watoto wanatakiwa kuimarisha malezi kwa kuwa karibu na watoto wao na kuwasaidia kuwafundisha maadili mema ili kuweza kuondoshea changamoto za kijamii zinazowakabili watoto katika makundi mbalimbali na hatimaye kubaki salama na kuwa na ulinzi na kinga dhidi ya madhara. Wito huo umetolewa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar wakati wa uzinduzi wa vuguvugu la kuhamasisha malezi bora na matunzo kwa familia uliofanyika katika ukumbi wa Idrisa Abdulwakil Kikwajuni Zanzibar. Amesema jambo kubwa linalokosekana kwa wazazi na malezi ni ukaribu wa kukaa na watoto wao, kuzungumza nao pamoja na kuelimisha mambo mbalimbali ya kijamii, mazuri yanayopaswa kuigwa na mabaya yanayopaswa kuachwa.
Familia zetu zinakuwa na udhibiti mzuri, lakini tutaongozwa na kujiongoza, na inakuwa ni familia ambayo inakuwa na maamuzi sahihi katika kumiliki mali, ndugu, familia na jirani. Nadhani sote ni mashahidi wa haya. Lakini vile vile kuwa na familia bora, kuwa na malezi mazuri, tunaendeleza maamuzi na maandalizi ya ndoa kuwa sahihi na ya kudumu. Ukimlea mwanao vizuri, ikifika wakati wake atachagua chaguo sahihi. Hataenda tu kuchagua akaokota okota, atachagua mtu sahihi. Si lazima awe ana mali, lakini ambaye atakuwa na maadili mema, ana misingi mizuri ambayo anajua pale nikiingia wanasema sija bugman, au sivyo? Lakini kinyume cha haya, kutokuwa na malezi bora ama ukosefu wa malezi bora ndani ya jamii zetu unapelekea madhara mbalimbali. Miongoni mwa madhara hayo ambayo tunaweza kuyapata ni kukosa malezi bora kwa watoto wetu, kuwajenga chuki watoto wetu. Lakini swala zima ambalo Mheshimiwa Castigo na wizara kwa ujumla na serikali yetu kila siku inalisimamia na inalipigia kelele, swala zima la udhalilishaji wa watoto. Ukikosa kuwalea wanao vizuri, ukikosa kuwasimamia watoto vizuri, basi udhalilishaji unaona kwamba hapo utachukua mkondo wake. Mwanao atadhalilishwa, mwanao atakandamizwa, mwanao atafanyiwa kile la kufanyiwa. Wewe mzazi huna habari, mzazi wewe hatakujali. Kwa kweli itakuwa ni tatizo kubwa sana. Unakopelekea udhalilishaji kwa watoto wetu, tunapata taifa gani jamani? Tunapata taifa ambalo silo. Ndio yale tunasikia sasa kama kuna ndoa za jinsia moja. Hizi zimetokea wapi? Sio maadili yetu, sio misingi yetu.
Aidha, amesisitiza uhusiano wa malezi katika jamii ili kuisaidia kuondosha changamoto zinazowakumba watoto kwa kule kukosekana kwa malezi ya pamoja, huku akihimiza utekelezaji wa wazazi kukazia kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoelezea uchunga kwa kuuliza vile vinavyochungwa.
Ndugu wananchi wenzangu, kutokana na kukosekana kwa malezi ya pamoja, kumekuwa na changamoto za malezi ambazo zinachangia baadhi ya watoto wetu kujiingiza katika tabia mbaya na hatarishi, hali ambayo inatokana na mazingira mbalimbali tunayokabiliana nayo. Swala hili la malezi ni swala ambalo limetiliwa mkazo sana na dini zetu, na tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo anasema kwamba kila mmoja wetu ni mchunga, sio mchunga mboga. Kila mmoja wetu ni mchunga, na kila mchunga atakwenda kuulizwa kwa lile ambalo amelichunga. Ukiwa wewe ni mama, ukiwa wewe ni baba, ukiwa wewe ni mlezi, ni shangazi, ni mjomba, ni ami, au sio? Utakapokuwa wewe ni kaka, utakwenda kuulizwa ulichokichunga ulikichunga vipi? Kama wewe ni baba mdogo, kaka yako amefariki, unamlea mtoto kaka yako, lakini unamlea kwa kumbagua, ile ni dhamana yako, usiiwache dhamana. Utakwenda kuulizwa kwa dhamana ile. Bora kama huiwezi, irejeshe kwa wengine, jamani mimi siwezi, kuliko ni kumtesa mtoto wa mwenzio. Jiulize kama wewe umefariki, mwanao ndio umewaacha, bila shaka watalelewa na watu. Utajisikia vipi kuona wanao wanateswa, wanao wanateseka? Kwa kweli ushakufa, ushafika mbele ya haki, Lakini wanasema maiti inasikia, kwa sababu nafsi bado ni la kubaki. Mungu mwenyewe anaitunza nafsi yako, kwa maana roho bado inabaki, roho yako inasikia. Inawezekana wanao wanalia, Wanasikitika kwa kile ambacho wanafanyiwa. Kwa kweli kama utakuwa uko hai hutofurahi. Kwa hiyo kama wewe hutofurahi kama umetangulia mbele ya haki afu wanao wakapata mateso, basi na wewe vile vile mlee mtoto wa mwenzio, kama ni kaka yako, kama ni ndugu yako, kama ni dada yako ambaye Mungu amemhitaji, ameacha watoto, basi watunze vizuri.
Nikiripoti, mimi ni Sister Naji, mwanahabari kijana. Endelea kusubscribe na kulike page yetu ya Wanahabari Vijana TV kwa habari chanya.